Ushindi wa mabao mawili ni mtaji sahihi wa kuanzisha biashara ya fainali.
Ya, sahihi, kwa sababu tumepata magoli mawili nyumbani na pia hatujaruhusu goli la aina yoyote. Kwa kikubwa mchezo ushapita, tuna focus katika mchezo unaokuja marudiano ambao tutaenda na plani nyingine, naamini walimu wataleta plani yao na tunaamini tutafanya vizuri katika mchezo wa marudiano.
Nini siri ya mafanikio kwenye mchezo huu wa leo? Kwa sababu kipindi cha kwanza mmeonekana kuzuia vizuri, kipindi cha pili mkaja mkapata matokeo. Nini siri ya yote haya?
Kikubwa ni plani za walimu ambazo walitupa na sisi kama wachezaji tumezifuata. Kwa hiyo ina maana kwanza tuliplani kwanza tusiweze kuruhusu goli la aina yoyote tukiwa nyumbani, lakini pili lazima tupate matokeo mazuri. Ndio maana hata pale tulipopata goli pia tukaongeza umakini, kama itatokea nafasi nyingine tuweze kuscore, lakini kikubwa kutokuruhusu goli.
Umegundua Marumo Gallants ni timu ya aina gani? Ni washindani wa aina gani?
Ni timu nzuri, unajua timu mpaka inafikia hatua kama hii ina maana ni timu nzuri. Kwa hiyo tunajiandaa na tutafanya vizuri kwa kwao.
Matumaini yenu yako wapi sasa ili kumaliza mchezo wa pili South Africa?
Matumaini yetu ni makubwa, lakini tunaamini bado kuna dakika 90 za kipindi cha pili. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni focus na kuangalia, kwa sababu mchezo bado haujaisha na wao wataenda kutumia uwanja wao nyumbani, lakini sisi tunachoangalia ni kwenda kupambana kwa 100% ili kuweza kupata matokeo mazuri na kuweza kuvuka katika hatua inayofuata.
Nafasi yako ya ulinzi, naona mwalimu anabadilika badilika, leo mlinzi wa kati, kesho mlinzi wa pembeni. Vipi kwa upande wako, ni wapi ambapo unaona ni sahihi kwako kucheza na ukacheza kwa hali ya juu?
Kwangu kokote ni sahihi kutokana na mipango ya mwalimu ambayo atanipa. Kwa hiyo kikubwa nasikiliza maelekezo yake na anahitaji nini na anataka nifanye nini. Kwa hiyo sehemu yoyote katika nafasi za nyuma anayonipa basi naweza kuitumikia na kuweza kufuata maelekezo yake.
Okay. Nashukuru sana.
Asante sana.